Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi wote tuko sawa, na juzi tulianza maandalizi ya kwenda kumaliza mechi ya pili. Nadhani na leo tunaanza safari.
Pengine kwenu nyinyi kama wachezaji mnaondoka na lipi baada ya kupoteza mchezo wa kwanza?
Ni fainali ambayo inacheza kwa mechi mbili, na mechi ya kwanza tushapoteza kwetu, na sisi tunaenda kutafuta matokeo mazuri kule ndio kuchukua ubingwa, kwa sababu wao wamekuja wametufunga kwetu. Sasa ni kinini kinaweza kufanya na sisi tusiwafunge kwao, na kwa hiyo inaomba tukue vizuri kichwani, mentality na kujituma. Nadhani wachezaji wetu tukiamua mechi tunakuwa tunapata matokeo mazuri, na kwa hiyo tunaongea kuhusu hilo, kila mtu ajitoe kwa uwezo wake, nadhani tutarudi na ushindi.
Morali ikoje kama nyinyi mkiwa kama wachezaji kuelekea katika mchezo huu?
Ni fainali haihitaji kupushi mchezaji au kupushi mtu yoyote, sababu ni mechi ambayo inaangaliwa na watu wengi Afrika nzima, na kila mchezaji anawaza afanye vizuri. Kwa hiyo mentality tuko vizuri ndio kwenda kumaliza mechi
Season
inshallah.
moja ya strengths za timu inapokuwa anacheza nyumbani ni mashabiki wake. Mashabiki wa timu ya US Alger wanatajwa kuwa ni mashabiki ambao wana morali sana. Inawapa pressure kwa namna yoyote ile kuelekea mchezo huo.
Hata washabiki wetu walikuwa wanatupush. Nadhani tangu niko Tanzania, mechi ambayo nilicheza na watu wengi uwanjani ilikuwa mechi ya juzi. Tukiondoa mechi ya Mwananchi, la mechi ya juzi ilikuwa na watu wengi na walitusupport. Nadhani kule kwao tushawahi kucheza viwanja ambavyo vimejaa na watu wengi, na wao ndio watakuwa na pressure kwa sababu watatakiwa wacheze vizuri, waprove washabiki wao. Sasa sisi hatuna kitu ambacho tunaweza kupoteza, sisi tunaenda kutafuta matokeo.
Wananchi wanaamini hatma ya mchezo huo pia ina asilimia kadhaa kwenye miguu yako. Unawaambiaje?
Mimi nawaambia watu support, watuombee Mungu, nadhani.